Jitihada zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuboresha na kuongeza idadi ya vituo vinavyotoa huduma za utengamao zenye ubora ili kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kama sehemu ya utekelezaji wa ajenda hiyo ya WHO kuhusiana na huduma za utengamao 2030, sanjari na kauli mbiu ya mwaka huu inayosomeka "Ajenda ya huduma za utengamao, kuimarisha mifumo ya afya nchini Tanzania." Kauli mbiu hii kwa mara nyingine inatoa fursa kwetu sote kutafakari na kujadiliana umuhimu wa kuimarisha mifumo ya afya nchini kwa kujumuisha huduma za utengamao ambazo zina ubora stahiki na zenye kuwafikia watu wote katika ngazi zote za huduma za afya hapa nchini. Katika utekelezaji wa ajenda ya afya ya utengamao katika nchi nyingi barani Afrika ikiwemo Tanzania, kuna changamoto mbalimbali hususan katika masuala ya kimfumo katika miundombinu ya utoaji wa huduma za afya, masuala ya kiuchumi na kijamii. Kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutatua changamoto hizi kama zilivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa sekta ya afya wa tano na mpango mkakati wa taifa wa utengamao wa mwaka 2021 2026. Uelewa kuhusu upatikanaji na umuhimu wa huduma za utengamao hapa nchini bado ni mdogo. Watu wengi vijijini na mijini wana uelewa hafifu wa huduma za utengamao na mahali pa kupata huduma hizo, hata wakati mwingine kufikiri kuwa sehemu ya mazoezi ya viungo ya gym ndio vituo vya kutolea huduma za utengamao. Ufahamu huu mdogo kuhusu huduma hizi ni changamoto hasa katika kupelekea uwekezaji katika huduma hizi na hata kuzitumia huduma hizo. Kutokana na sababu hii, napenda kusema kwamba eneo hili ni fursa kubwa kwa sekta binafsi kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha huduma za utengamao zinapatikana kwa wingi. Napenda kuipongeza asasi ya Rehab Health kama taasisi isiyo ya kiserikali kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii juu ya huduma ya za utengamao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya huduma za utengamao kuendelea kutolewa hapa nchini kwa zaidi ya miaka 70, jitihada zaidi zinahitajika ili kuimarisha mfumo wa utoaji wa huduma hizi, kwani kwa muda mrefu huduma hizi zimekuwa zikitolewa kwenye hospitali nyingi ni hawa wa fizioterapia na watoa tiba kwa vitendo, occupational therapist. Huduma hizi hazijasambazwa kufika vituo vya kutolea huduma ya afya ya msingi, yaani katika hospitali za halmashauri na vituo vya afya, hali inayolazimu wananchi wanaohitaji huduma hizi kusafiri hadi hospitali za rufaa za mikoa au zaidi ili waweze kupata hizi huduma, ambayo inaongezea mzigo wa gharama za usafiri kupata huduma hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza, ajali za barabarani na kuongezeka kwa watu wenye umri, basi nachukua fursa hii kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuanzisha seksheni chini ya Idara ya Huduma za Tiba ambayo inasimamia huduma za utengamao, yani Rehabilitation Unit. Tangu kuanzishwa kwa seksheni hii tumeanza kushuhudia nia madhubuti ya serikali ambapo kwa miaka miwili mfululizo 2023-24 na 24-25 huduma za utengamao zimekuwa miongoni mwa vipaumbele vya Wizara ya Afya kwenye bajeti yake. Kwa dhati tunaipongeza serikali pamoja na watendaji wanaohusika kwa kuliona hili. Naomba tuipigie makofi serikali tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kukua kwa uhitaji wa huduma za utengamao kunahitajika uwekezaji mkubwa wa rasilimali, sasa wataalamu, vifaa tiba pamoja na miundombinu ya kutolea huduma hizi. Tunapongeza kwa hatua za awali zilizochukuliwa na wizara yako kwa kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba vya utengamao katika bajeti hii ya 2024-2025. Aidha, tunalipongeza Shirika la Afya Duniani WHO ambao wamechangia hatua za awali kuanzisha mfumo wa takwimu za kukusanya takwimu za huduma ya utengamao. Ninaiomba wizara sasa kukamilisha hatua zilizosalia ili kuwezesha huduma zote zinazotolewa za utengamao kuingizwa katika mfumo huu wa DHIS2. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili limewezeshwa kwa juhudi mbalimbali. Kwa nafasi ya pekee naomba nitoe shukrani kwa wadhamini wetu kwa kuwezesha kongamano hili.
Azam Media Limited wanaorusha matangazo kuhusu kongamano hili kwenye vyombo vya habari kuanzia mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika wiki iliyopita na matangazo mengine mengi kwa wakati wa kongamano likiendelea na hata baada ya kongamano. CRDB Bank kwa ufadhili na kwa kutoa huduma za fedha, Precision Air kwa kufadhili ticket ambazo zimetumika kuwapatia usafiri watoa mada wa kongamano hili, Medical Council of Tanganyika, Baraza la Madaktari Tanganyika ambao wanaendelea kutoa huduma za leseni na uandikishaji wakati tunaendelea kuhudhuria kongamano hili. Taasisi nyingine ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa ni pamoja na WHO Afro, Hakuna Matata Charity, MDH, CBM na Kafika House. Ninaomba pia kuwatambua na kutoa shukrani zetu kwa wadhamini wengine wote kwa sababu wako wengi kwa michango yao iliweza kutufikisha hapa. Ninaomba pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa section ya huduma za utengamao katika Wizara ya Afya ikiongozwa na mkurugenzi wa huduma za tiba Dr. Nyembea pamoja na timu yako kina Dr. Mwinikondo, Dr. Msafiri, Amari Nshayo ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kuweza kuwezesha kongamano hili kufikia hapa. Pia napenda kutoa shukrani kwa kamati ya maandalizi ya Rehab Health pamoja na kamati iliyoandaa ratiba ya kongamano hili la utengamao. Hizi ni juhudi za pamoja, ninawashukuru sana.
Tanzania kwa sasa asilimia 80 wa Tanzania wanapata huduma ndani ya kilomita 5 na wanakoishi. Sasa hii ni ishara kwamba tukipeleka wanajeshi wengi zaidi katika vituo hivyo, wananchi wetu wenye changamoto za ulemavu na nyingine wataweza kufanikiwa kuzipata kirahisi zaidi. Lakini ni namna gani tunaweza kuzisambaza hizo huduma? Tuna hospitali 28 za mikoa. Kwenye hizo hospitali hizi 28 walau zinaweza zikatoa huduma walau mbili kati ya nne ambazo nimezitaja: tiba mazoezi na zile tiba kwa vitendo. Lakini asilimia 25 za hospitali hizo zinaweza zikatoa huduma tatu kati ya nne ambazo zimewekewa msisitizo na serikali. Na niseme tu huduma ya nne ambayo ni ile ya matamshi na lugha, kama walivyosema wenzangu hapo, kama nchi bado tunapambana ili tuweze kuzalisha watumishi kwa ajili ya kuianzisha katika maeneo mengi. Lakini huduma hizi zinatolewa kwa kiasi kizuri kwenye hospitali zile za juu za kitaifa na kanda. Na kwa upande wa waliko wananchi wengi ambao ni afya ya msingi, hospitali ya halmashauri na vituo vya afya, hospitali 61 kati ya hospitali 184 nchini zimeweza kutoa walau huduma moja kati ya mbili zile ambazo ni kubwa zaidi, tiba kwa mazoezi na tiba kwa vitendo. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba tuna kazi kubwa ya kuweza kuifanya ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Tukizungumzia rehabilitation, kuna umuhimu sana hawa wataalam wa fani tofauti kufanya kazi kwa pamoja. Ili yatokee matokeo mazuri ya huduma hizi za utengamao, lazima kuwe kuna ushirikiano wa wataalam. Na sisi pale kama CCBRT tunaona na tunajivunia mpango huu wa wataalamu wetu wanavyofanya kazi kwa pamoja, na mara zote imeleta positive impact. Kitu kingine ambacho nataka kukigusia, mgeni rasmi, ni innovation kwenye upande wa rehabilitation. Ubunifu na maendeleo katika utoaji wa huduma hizi za utengamao. Eneo la huduma za utengamao linazidi kuimarika siku hadi siku, na hii ni kutokana na kukua kwa teknolojia na ubunifu. Huduma za utengamao kwa njia ya mtandao, artificial intelligence na zile ambazo zinatumia data zimeleta mageuzi makubwa sana katika kutoa huduma hizi za utengamao. Na ubunifu ni muhimu katika kukuza upatikanaji wa huduma za utengamao hasa kwa wenzetu wenye uhitaji wa maeneo ya pembezoni. Hapo naomba kuonyesha sisi kama pale CCBRT tunatumia 3D printers kuweza kutengeneza hizi prosthetic limbs. Nitoe tu mfano, wakati tuliweza kutengeneza vifaa miguu zaidi ya 60, takriban 66, hususan kwa wale watu ambao wako kwenye refugee camps kule Kigoma. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza miguu hii kwa sababu ya 3D printers.